الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان من العدم إلى الوجود وأسبغ عليه نعمه ظاهرة وباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، أشرف الأنبياء والمرسلين قولا وفعلا وصلة وبرا، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا وعلى آله وصحابته وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ahibai alkiram, ndugu zangu Waislamu watukufu, leo ikiwa tuko ndani ya hutuba yetu ya pili katika kuzungumzia rihlatul khulud, safari ya milele, rihlatun, safari ambayo imma an yakuna tariqun ila aljannati au an-nar, safari ambayo imma iwe ni njia ya kwenda peponi au iwe ni njia ya kwenda motoni. Wa na'udhu billahi minan nar, na kwa uchache sisi tunajilinda kwa Allah tabaraka wa taala kutokamana na iqabu yake ya moto. Katika kuzungumzia rihla hii ambayo tulichukua hutuba ya kwanza Ijumaa iliyotangulia na tukaweka azma ya kwamba maudhui hii itapatikaniwa katika membari hii kwa Ijumaa takriban tatu au nne. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza katika hadithi as-sahiha, akthiru min dhikri hadimi ladhat, fanyeni wingi enyi Waislamu wa kukumbuka na kutaja kile ambacho kwamba kinavunja na kuporomosha furaha ya maisha. Akthiru, fanyeni wingi wa kufanya nini? Fanyeni wingi wa kujikumbusha jambo ambalo linakwenda kuvunja pupa ya ulimwengu na kufahamu ya kwamba lau ingelikuwa hii dunia taadilu inda Allah janaha ba'udatin ma saqa alkafir sharbata ma, Lau ingelikuwa hii dunia inasawazishwa kwa Mwenyezi Mungu sawia na ubawa wa mbu kwa thamani, basi asingelipata tama la maji kafiri hata siku moja. Lakini kwa sababu ulimwengu huu wa dunia hauwezi fikia ubora wa ubawa wa mbu, ndiyo pale makafiri wanakwenda kuneemeka kwenye mgongo huu wa ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anawamalizia kila kitu, anawamalizia kila kitu katika mgongo huu wa ardhi. Kwa hiyo tunakwenda kuizungumzia safari ya milele ambayo inaondoa tamaa za ulimwengu. Oh, mimi sina nyumba, mimi sina hiki, mimi sina kile. Kwa wallahi, anayethamini kwamba ipo siku ataondoka, hata akamiliki ulimwengu mzima, hatakuwa na babaiko kwenye nafsi yake. Tukafikia kwenye maneno mazito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa hadithul qudusiyya, anasema Allah, ya bna Adam, ewe mwanadamu, haijalishi ni Muislamu au ni Muislamu ama ni kafiri, maadamu yupo kwenye jinsia ya kibinadamu, Allah anamwambia e mwanadamu, khalaqtuka liibadati, kumbuka nimekuumba kwa ajili ya ibada yangu. Hili la kwanza la kuzingatia, fahamu ya kwamba nimekuumba si kwa jambo lingine, kusudio kubwa ni kwa ajili ya ibada yangu. Fala talab. Sasa ikiwa lengo ni hili, usifanye mchezo, kuwa makini, kuwa serious na jambo ambalo kwamba tumekuletea duniani. Mtazamo wa maarifa yako, macho yako yakodoke kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hiyo ndiyo lengo ya sisi kuletwa duniani. Watakafaltu birizqika fala tatab, kisha tumechukua dhamana, tumechukua jukumu la riziki yako, basi usipate mashaka. Allah anamwambia mtume wake, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha, tumeteremsha Qur'ani kwako hii Muhammad alayhi salatu wassalam, si kwa matatizo kwamba ukae na dhiki, bali tumeteremsha kitabu cha Qur'ani ambayo ndio lengo la wanadamu kuletwa duniani, iwe ni ukumbusho kwa wale wenye hofu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haijaletwa hii dini mpate mashaka, bali imeletwa dini hii na Qur'ani hii kwa sababu ni ukumbusho kwa wote wanaomhofu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tumechukua dhamana na jukumu la riziki yako, maisha yako, usipate mashaka. Fatlubuni tajiduni, e mwanadamu, nitafute Mola wako utanipata. Fa in wajadtani wajadta kulla shay, na ukishanipata nawe utakuwa umepata kila kitu. Wa in fataka fataka kulla shay, na kama utanikosa basi kumbuka umekosa kila kitu. Kweli ikiwa sisi tutakuwa chini ya kamba ya Allah, tuishike kamba Mwenyezi Mungu, tumepata kila kitu. Na kama sisi tutakosa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi tukumbuke tumekosa kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu hii dunia mahma talat, namna itakavyokuwa ndefu, pata umri mrefu, lakini baada ya umri huo kuna siku unakatika, unakwisha. Ukishakatika umri huu, ukiregeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, ndio unakwenda kuifahamu kweli kwamba dunia ilikuwa sio chochote, sio jambo. Wa ana ahabu ilaika min kulli shay, Kisha Allah akamalizia maneno yake mwambia, na mimi ndiye mpendwa wako kuliko kila kitu. Yaani mapenzi yako yawe ya kwanza ni Allah tabarak wa taala. Wa hadha tasrihu. Sasa hebu sikilizeni ndugu zangu Waislamu, na wito huu wa Mwenyezi Mungu bi annahum khuliqu lilibada, ya kwamba viumbe wote, wanadamu wote wameumbwa kwa ajili ya ibada. Fahaqa alaihim li'tinau bima khuliqu lahu, sasa inakuwa ni haki kwao, inakuwa ni haki kwao kukumbatia lile jambo ambalo kwamba wameumbiwa kwalo, wakifahamu ya kwamba wataondoka duniani, watafikiwa na safari ya milele. Thumma ruddu ila Allah maulahumul haq, kisha watakuja rejeshwa hawa watu kwa nani? Kwa Allah, mola wao haki, mola mlipa ukweli. Sasa ile siku imefika ya kurudi kwa Allah, tunatakiwa tufahamu ya kwamba wito huu Mwenyezi Mungu ametuita nao ni kwa sababu anataka sisi tufanye ibada. Sasa ni haki kwa kila mmoja wetu al-i'tinau bima khuliqu lahu, wakumbatie yale makusudiwa walioumbiwa kwa ajili yake. Wal-i'radu an hududi dunya bizuhad, kisha wapuuzilie mbali machafuko ya dunia, starehe za ulimwengu, anasa za ulimwengu, kwa kuipa nyongo dunia. Fa innaha darun nafad, kwa sababu dunia ni nyumba ya kukatika, itakwisha tu. Wallah, amiliki mtu mashamba ya dhulma, amiliki mtu maploti ya uwezi, amiliki mtu mabilioni, amiliki mtu masenti. Leo alikuwa akitajwa Mombasa Cement, kila mmoja sema bwana ana pesa mpaka ni uchafu. Na kweli aina ho yuko wapi? Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Allah asema huyu Qarun alikuwa ni miongoni mwa watu wa Musa, lakini fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma, tukamfungulia Qarun na tukampatia hazina, sijui inafahamika ya, tukampatia senti, mali kweli kweli. Inna mafatihahu latanu biusbatin ulil quwwa, funguo za hii kwenye maghala yake ya uchumi wake zinabebwa na vijana wenye nguvu. Leo mtu mtajiri, funguo zake ziko mfuko wa nyuma zote funguo zote za ofisi zote za kampuni zote wazibeba hapa kwenye mfuko wa nyuma hapa, alafu ati tajiri huyu. Funguo zina wafanyikazi, sio mmoja wala wawili wa kubeba, wengi. Tena Allah akasema ulil quwwa, vijana wenye zoezi miraba minne wanabeba funguo tu. Sasa ikiwa ni dunia, tufahamu kina Qarun walikuwa hapa wakapewa vya kupewa na mfano wao, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, tukaja kuwatoa hawa kwenye mabustani na mito, tukawatoa kwenye bustani hizo, wa kunuzin wa maqamin karim, tukaja tukawatoa kwenye hazina, mabenki ya kutosha na sehemu tukufu, yani ukitazama hivi unakubali. Wa na'matin kanu fiha fakihin, tukaja kuwatoa kwenye neema ambazo kwamba walikuwa wakistarehe nazo, fakihin, yani wakifurahia. Imekuja kwenye tamko la fakihatun, matunda. Fakihina bimaana wakineemeka kwa kila neema, wanakula watakacho, wanavaa watakacho, wanaoa wanayetaka, wanaua wanayeua bila wasiwasi. Lakini ilipofika siku ya wao ya safari yao, fama bakat alaihim samau wal ard, Mbingu na ardhi hata hazikulia wala kuhuzunika eti Karuni na Firauni amekufa. La. Kwa hiyo wingi wa ulimwengu haubabaishi. Kinachotakiwa, wanatakiwa wanadamu wote wakumbatie, washikamane na kusudio ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amewaletea katika mgongo huu wa ardhi, nayo ni ibada. Ibada. Rihlatul khulud ayuha alikhwa, safari hii ya milele. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, lau ingelikuwa hii dunia inabakia kwa watu wake, inadumu kwa watu wake, lakana Rasulullah hayyun wa baqiya, angekuwa mtume wetu Muhammad mjumbe wa Allah yupo hai mpaka leo. Lakini dunia haibaki kwa yeyote, kila mmoja ataiacha dunia na atarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatakiwa wafahamu wanadamu ya kwamba ulimwengu huu ni sehemu ya mapito, la darul khulud, wala sio nyumba ya kubaki. Falihadha, kwa sababu hii sasa ya ufahamu wa ulimwengu na ulivyo tabia yake kwamba utatuacha na tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kana al-aiqadu min ahliha, wale waliozindukana kwenye watu wa dunia sasa, wale waliokuwa na akili timamu kwenye mgongo huu wa ardhi, humul ubadu, ni wale wanaomwabudu Allah, ni wale wanaomwabudu Allah. Hao ndio wana akili kwenye dunia. Wale wanaomwabudu Allah, hao ndio wenye maarifa. Wa aqalu nnas, na wale watu wenye akili, fiha, kwenye hiyo dunia, humu zuhadu, ni wale walioipatia mgongo dunia. Tunaposema hivi haimaanishi tulale msikitini tuamke msikitini, hakuna kutafuta uchumi. Uchumi utafutwe kwa mipaka yake, biashara zifanywe kwa sheria zake. Ifikie pahali kwamba jambo la haramu tuweze kuliepuka madam Allah haridhi nalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani, innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Aya hii Mwenyezi Mungu anatupigia mfano wa dunia hii na kutuonyesha uzito wa mauti na safari yake. Allah anatupigia mfano wa dunia hii, anatuambia innama mathalul hayati dunya, hakika mfano wa maisha ya uhai wa dunia, kama in, ni mfano wa maji tu, kama vile maji anzalnahu minas sama, ambayo tumeashusha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatu al-ard, maji hayo yakaotesha mimea ya ardhi. Ardhi iliyokuwa imekauka ikaanza kuotaga mimea mbalimbali. Mimma yaakulu nnas wal an'am, mimea ambayo watakula wanadamu pamoja na wanyama. Hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, tunaleta maji ya mvua kwenye ardhi hiyo mpaka mimea inaanza kutoka mmoja baada ya mwingine, mimea ambayo Wanadamu na wanyama watasaidika kwenye kula kwao. Ardhi inanawiri, inanawiri mpaka inashika pambo lake vizuri. Wazayyanat, ardhi inapambika kwa green kwa sababu ya mvua ilionyesha. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, watu wa ardhi na watu wa dunia wanadhania kwamba wakati huo washaishika dunia, pawa na wanazo nguvu, wanazo chakula kipo baba, uchumi mara hii alhamdulillah, maisha ndio haya, kila mmoja kama kinika. Anasema ataha amruna, kisha tunaleta amri yetu, lailan au nahara, usiku ama mchana. Faja'alnaha hasidan kaan lam taghna bil ams, tunajalia ardhi hiyo iliyonawirika inakauka kabisa kabisa, kana kwamba jana haikuwa green. Mfano na aya hii inatuambia nini? Inatufahamisha kwamba namna tutakavyoneemeka haya maisha, wallah, tukae vijana wenye nguvu, senti tunazo, tunafanya kila kitu tunachotaka, Mwenyezi Mungu atakuja kutukausha kana kwamba jana na juzi ilikuwa hatuna kitu, kana kwamba jana na juzi tulikuwa hatuko vizuri. Wallahi, unakauka, amri ya Allah inakuja, unarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna jambo lolote uko nalo. Kwa dunia ni mfano huo, namna itakavyoneemeka kwako ama kwangu, kuna siku utaishiwa, utarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kama vile dunia inamwagiwa maji ya mvua, inaneemeka, inanawiri, miti huku na kule, vyakula huku na kule, kisha vinakauka mpaka watu wanaambia bwana, kuna njaa, kuna njaa. Na juzi walikuwa na shiba hawa. Na itafikia siku namna hiyo, nguvu tuko nazo zitakwisha hizi, umri utakwenda, utafika pahali utagoma huu. Wallahi, utekwa kila aina ya mashini upate pumzi moja tu na ikatae kuingia. Kaan lam taghna bil ams, kana kwamba jana na juzi hatukupiga vifua sisi tukasema bwana na mpaka 30 sijui hospitali mimi. Kuna watu wako namna hiyo, anakaa mpaka mwisho anaona bana, kutoka mimi niende hospitali hata nasahau milango, yani hajui, hajaenda yeye akiwa mgonjwa wala hajatembelea wagonjwa. Chukua tu siku moja, akasema mtu, acha niingie zangu hospitalini hapo Makadara nikaangalia wagonjwa, kuna wapo ama hakuna. Ukatembea ukatazame taswira ilivyo, ndio utatoka pale uje ujiulize kuna kuwaje duniani. Leo sisi hatuendi kutembelea wagonjwa, na hata akapelekwa jamaa yetu pia hatuendi. Ndugu zangu, hii dunia itakwisha na tutarudishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Anatuambia Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi, hadithi nambari 952 katika kitabu As-Silsilatu Sahiha, tunasema lau anna bna adama, lau ingelikuwa huyu mwanadamu huyu haraba min rizqihi, angekuwa anaikimbia riziki yake, ile riziki inakuja yeye anatoroka, kama yahrubu min almaut, kama vile ambavyo anakimbia kifo, la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu almaut, basi riziki yake angeipata ama ingempata kama vile anavyopatikana na kifo. Inatuambia hadithi hii, babaiko la dunia la nini? Wallahi, ingelikuwa mwanadamu anaikimbia riziki yake kile inavyomtafuta, ingelimtafuta riziki mpaka imkute, kama vile kifo sote hatukitaki. Tukaambiwa mgomba ni dawa, dawa. Tukaambiwa marubaini dawa, dawa. Tukaambiwa mchanga ni dawa, dawa. Yote nini? Hataki kufa bana. Ramba mchanga kila siku asubuhi mara tatu, taramba. Kwa sababu nini? Kifo. Ustadhi, nitapona kweli? Utakufa. Kam min sahihin mata bighairi illatin Ni wazima wangapi, watu wenye afya wangapi walikufa bila ya tatizo lolote? Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahr, na ni wagonjwa wangapi wako vitandani wameishi miaka na miaka, anabadilisha dawa tu, hizi zimekuzoea hizi, kunywa hizi, hizi zimekuzoea, kunywa hizi, yani anageuziwa dawa na afi. Lakini yule mnunuzi wa hizo dawa ndio tunamzika. Bwana fulani alipokufa alikuwa zile dawa shilingi 20,000 kila mwezi, sasa hivi tutazitoa wapi hizi? Tunaenda kwa wabunge. Yule mnunuzi wa dawa wetu ashakufa, aliyenunuliwa dawa yuaishi. Hii ndio dunia. Yule anayetegemewa kwenye family, Mwenyezi Mungu anamtoa, ambaye kama kuna mazishi, pesa za gari hizo, kuna nini, pesa za sanda hizo, kuna nini mfukuzo shule, pesa za shule hizo, kuna madrasa mfukuzo, mwambie mwalimu nitapatia pesa mwezi ujao. Allah anamchukua huyu, wanabaki wale ambao kwamba la yusmin wala yughni min juu. Wanaosalia kwenye ufamili ni wale ambao hawafaidishi njaa wala ndio pale watu wanalia mpaka wamama nguo zinaanguka, sio nao wanalia na uchungu naye bana, mtu wa majukumu amekufa, mwangaikaji hayupo, aliobaki ni ama taira hawa, wakiamka wanakula nyasi kutoka alfajiri mpaka saa 10 na saa 6 usiku ndio amebakia. Wewe niambie, aliobakia pale nyumbani ni mtu akula mugoka, hiyo ndio chai yake, ndio lunch yake, ndio sapa yake. Anaongea kama kitu gani na hakuna kitu anafanya. Yule aliyekuwa akilipa umeme, akilipa DSTV, akilipa maji, akilipa nini, akifanya nini, Allah ameshamtoa. Kwa hiyo lau mwanadamu huyu angelikuwa riziki yake anaikimbia, tunasema la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu almautu, riziki yake ingemtafuta na kumpata kama vile mauti yanavyotupata. Safari ya milele, ndugu zangu katika imani, nachukua maneno ya hikma katika maneno ya wema waliotangulia, wanasema ara taliba dunya wa in tala umruhu, namuona mimi mtafutaji wa dunia, namtazama yule mwenye kuhangaika na maisha ya dunia, hata kama umri wake utakuwa mrefu kiasi gani. Wanala mina dunya sururan wa an'ama, akapata kwenye dunia hiyo furaha na neema mbalimbali. Kabani ni mfano wa mtu anayejenga tu, ni mfano wa mtu anayejenga. Kabani bana bunyanahu, ni kama mtu anayejenga jengo lake la kifahari zuri, faaqamahu, mpaka likastawi jengo likaisha kabisa. Falamma stawa ma qad banahu tahaddama, pale lilipokamilika jengo hili likaja kimbunga likabeba kabisa kabisa, kuna kitu tena. Huyu ndio mwenye dunia. Jenga nyumba ya kupangisha huko Timbwani, jenga nyingine Mtongwe, jenga nyingine Kibokoni, jenga nyingine, jenga jenga zote hizi, utaondoka utaacha zote. Hatumaanishi tusijenge, lakini dini yetu iwe mbele, Uislamu wetu uwe kusudio kubwa, ibada iwe ndio chaguo letu kubwa. Ibada ikishakuwa mbele ndio kusudio la Allah tabaraka wa taala, dunia yenyewe itakuwa vizuri tu. Haya ni maneno ya wema waliotangulia, wanatuonyesha mfano wa ulimwengu huu na kwamba kunahitajika zawadi ya kubeba kwenye safari ya milele ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ataibun min dhanb kama la dhanba lahu. Ndugu zangu katika imani, nikiwahusia tena mara ya pili kumcha Allah tabaraka wa taala, nami kuhusia nafsi yangu jambo zima la kumcha Mola subhanahu wa taala. Safari ya kurudi kwa Allah subhanahu wa taala inahitajia maandalizi.
Inahitajia maandalizi. Mtume anaulizwa, man aqyasu nnas ya Rasulullah, ni nani mwerevu katika watu ewe Mtume wa Allah? Mtume akawaambia, man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, yule mwerevu kabisa mwenye maarifa ni yule ambaye huitazama nafsi yake na kuikagua na akatekeleza majambo yatakayokuwepo baada ya mauti yake. Wala ajizu, na mtuduko safihi ni yule ambaye kwamba atbaa nafsahu hawahu, amefuata matamanio ya nafsi yake, watamanna ala Allahi alamania, kisha akatamani kwa Mwenyezi Mungu majambo asiyokuwepo. Kwa hiyo ikiwa sisi ni waerevu, tutakagua nafsi zetu kisha tutekeleza amalu saliha ambazo zitakwenda kutuokoa baada ya mauti yetu. Na kama sisi ni maduko masafihi, tutakaa mitaani, tutakaa majumbani mwetu, kisha Bwana Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim, alfajiri imepita, salatu isha imepita, amalu saliha zote zimekaa bure, Allah anasamehe. Nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Sura Ibrahim. Muhammad, waambie waja wangu mimi hakika yangu mimi Mola wao ni mwingi wa msamaha tena mwenye huruma, na wasamea na nawahurumia, na vile vile wasisahau waambie kwamba mimi ninazo adhabu chungu, ukifanya nunge unakula ngoto. Ndugu zangu, safari hii inahitajia maandalizi ya kisawasawa ili tuweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma hawwin alayna sakaratul maut. Allahumma hawwin alayna sakaratul maut. Allahumma hawwin alayna sakaratul maut. Allahumma unsur ikhwanana almuslimina fi Gaza. Allahumma unsur ikhwanana almujahidina fi Gaza. Allahumma unsurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma ansurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma alayka bil kuffar. Allahumma alayka bil kuffar. Allahumma alayka bil kuffar fa innahum la yu'jizunak. Allahumma اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة